Yaani ukija kila mahali wanasemaji kama ni two term.
Ina trend.
Unajua wakati vijana hawa wanapenda soka.
Na
Naam, kimeweza kufika tamati ambapo kweli Aurelius akafunga goli la tatu kipindi cha kwanza mwana
kipindi cha pili, kwamba kipindi cha kwanza kiwe cha mwana Mkomari, alafu sasa kipindi cha pili na Samba kurejesha mabao yote matatu.
Asante. Mahala hapa mpenzi msikilizaji popote ulipo, tunaye mgeni wetu wa heshima Mheshimiwa Vinono kwa timu zetu, na taarifa ni kwamba timu ambayo itapata ushindi kwenye fainali hii. Asante my selector, thank you. Timu ambayo
The former president Uhuru Kenyatta anasema ya kwamba kazi ambayo alifanya inaonekana. Hapa Kakamega nimeangalia for the last 10 years under the leadership of Uhuru Kenyatta, hakuna mradi wowote ambao ulikamilika hapa. No any national government project. Ikiwa C41 ilikuwa kitendawili from 2015, hivi sasa C41 kazi imeanza kufanya hapo, courtesy of William Ruto. Ukienda kule level 6, hiyo ni hospitali ya kitaifa. Uhuru Kenyatta alikuja pale, ni story tu, there is no project ambayo ilikamilisha hapo. The best he could do ni kuandika barua kusema ya kwamba national government will take over that project. Hakuna kitu huko. Ukienda Bukhungu, Kakamega hosted siku ya mashujaa in 2018. Uhuru Kenyatta akakuja pale, vile aliingia pale akaacha hata kuweka hata shilingi moja kuweka. Bukhungu Stadium tunashirikiana saizi na William Ruto kukamilisha. So mimi nataka kuambia rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe umestaafu, patia Rais William Samoei Ruto nafasi ya kutumikia Wakenya. You cannot start lecturing the current administration ya kwamba ulifanya kazi na hapa Kakamega we cannot see anything. Hakuna project yoyote ambayo ilikamilika.
Nilisikitishwa sana kuona rais mstaafu ambaye alisimama akizungumza kana kwamba anafahamu sana masuala ambayo hakuwa anayafahamu wakati alikuwa na nafasi ya uongozi, akizungumza kana kwamba tangia atoke uongozini Kenya imebaki mahali aliiacha. Ukweli wa mambo ni kwamba Kenya inasonga mbele, Kenya inazidi kuimarika kiuchumi, Kenya na Wakenya wanazidi kupata ustaarabu kutokana na uongozi ambao tumeupata, uongozi wa rais wetu William Ruto. Na pia kama Rais William Ruto angekuwa na busara ama angekuwa na akili na maarifa ya kuikwamua Kenya kutoka katika lile dimbwi ambalo Rais Uhuru alituacha tukiwa ndani, dimbwi la madeni, dimbwi ambalo lilikuwa la ukabila, Kenya ingekuwa imeweza kufikia upeo katika nyanja za kiuchumi na pia nyanja za kimaendeleo.